Ubaya ubwela, mama ubaya wo ubaya wo ubaya ubwela, ubaya wo ubaya wo
Nini wewe nini? Nini? Eh?
Kafanyaje mwenzio?
Kapita ajali.
Ajali? Ajali ya nini?
Baskeli.
Yaani baskeli ndo apasuke jicho?
Eh.
Mama wamemmaliza. Masikio hasikii na macho amemtoboa. Umbea kwisha.
Wewe Ndema. Wewe limemkuta nini?
Nasikia tikapata ajali.
Wewe mwenzao amepatwa na nini?
Kapita ajali.
Amepata ajali? Mama! Wewe, huyu amepata ajali ya nini huyu?
Baskeli.
Ajali ya baskeli? Ndio aumie jicho namna hiyo? Wewe Ndema, tunafanya nini mkaka watu?
Ha, tunafanyaje wewe na nani? Mimi nahusika vipi?
Hebu tujue namna ya kumsaidia huyu. Ona alivyoumia namna hii.
Jamani, sina ndugu yake, usikamwite. Mimi nahusika vipi? Kamwite ndugu yake aje, mimi nahusika. Wewe usajifanya na mdomo huyu. Aya, mdomo kwisha. Tuliza miguu, nataka nikae ni chati.
Ndio mwite ndugu yake.
Kamuite, mimi sina pressure bwana we.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka kule nilipokuwa nakaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosio. Parararara, pa, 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 pa. Kuhama niwe ama kuona barari mezidi.
Zumba. Ndugu yako kule nyumbani amepata na matatizo.
Nini?
Ndugu yako amepata matatizo.
Kafanya nini tena yeye huyo?
Mimi sijui, ameleta tu pale nyumbani na ule kijeba kile kifupi kile. Kalimbeba kamemleta pale nyumbani. Damu zinamtoka nyingi sana jichoni. Twende.
Mtende.
ubaya ubwela, ubaya wo ubaya wo ubaya ubwela, mama ubaya wo ubaya wo ubaya ubwela, ayo ubaya wo ubaya wo ubaya ubwela, eh ah oh ubaya ubwela, oh oh ubaya ubwela, eh ah ubaya ubwela, ubaya ubwela. Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka. Oh, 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 oh. Ah, oh, oh, oh. Ah. Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka.
Wewe. Wewe. Amefanya nini?
Kapita ajali.
Eh?
Yapata ajali, ajali.
Kapata ajali? Ajali ya nini?
Baskeli.
Baskeli. Yaani ajali ya baskeli ni mtu aumie vile jicho kweli? Eh? Wewe, hebu acha masiala yako. Sema ukweli, amefanya nini?
Yapata ajali.
Wewe, hebu amka. Amka. Umefanya nini wewe? Eh? Hivi wewe nilikwambiaje lakini? Eh? Ni kama huu mji inabidi ukae kwa akili, utulie. Lakini wewe utulie.
Sasa we Zumba, huyo mwenzio kashaumia. Baada umpeleke hospitali unampiga na mingumi tena. Mbona utumia akili wewe?
Hospitali? Yaani umchukue huyu jinsi alivyo, upeleke hospitali. Una P3 wewe? Eh?
Sawa, hata kama PFC sijui nini, lakini usimpige, angalia namna ya kumsaidia mwenzio kwanza. Eh?
Sasa wewe baada ya kumuuliza huyo huko namuuliza huyo anajua nini? Muulize kwa enda kubaka huko wamebakwa na wao. Muone kwanza. Msafishe kidonda, mfunge ile pale ile kama yule msanii sijui wa Nigeria.
Wewe umezidi na wewe bwana. Ah.
Hata Zumba usimpige huyu, unajua anaumia.
Ananikera mimi bwana. Amezidi tangaza kama amefanya vitu gani sasa?
Tulia ba.
Sasa unampiga. Yaani uangalie jinsi gani ya kumsaidia unampiga. Yaani wewe.
Hebu amka, amka, amka. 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 Hebu ngoja, mimi najua mimi nitafanya, twende ndani. Sio huko bwana. Pita. Pita. Ah, wewe toka, toka, nenda kwenu. Toka! Mjinga wewe.
Na mama huruma mfuate mwenzio kwa kaone huruma.
Acha roho mbaya.
Sio roho mbaya, umbea kazidi. Pumbavu. Nayo naenda wapi?
Vipi yule itakuwa anaenda hospitali?
Itakuwa naenda hospitali na niuliza mie. Eh?
Yule Andema. Itakuwa anaenda kumchukulia dawa eh?
We nawe kazi kufuatilia mambo ya watu. Sasa mimi naenda kuchukua dawa na nusu nini? Amfuate nayo kachukue dawa.
Wewe Andema, mbona una roho ngumu hivyo wewe? Eh? Hata kama huyu sawa ni mbishi, ni jeuri, ila kwa hili dadangu tumuonee imani. Unajua kaumia sana yule.
Nimuone huruma ya nini? Kwanza si nimshukuru Mungu kwamba kapasuka jicho. Kusikia sikii na kuona aoni vizuri. Mambo si hayo vizuri tu. Apiji chabo, umbea kwishne, yani kila kitu kinampitia mbali. Alivyokuambia nimuone huruma mimi. Anaye kama una huruma mchangie. Chukua pigeni mchango hapa mkampeleke hospitali. Mimi siwezi. Na mambo yangu kibao hapa nilipo. Hadi leo godoro sijalipata. Afu tena niingie mambo ya watu kweli?
Sasa magodoro masuala ya godoro na kuumia huyu kijana wapi na wapi?
Wapi na wapi vinaingiliana kwa sababu kote ni kutoa hela. Kwenye godoro hela, huyo hela. Sasa bora nikalipie godoro langu ili nilale kwenye godoro.
Wandema, hebu kuwa na roho ya imani basi. Eh? Ndio umemchukia namna hiyo kaka watu namna hiyo? Hebu acha kumchukia hivyo kupitiliza. Eh? Muonee huruma basi hata kidogo. Yule kijana yule na yale matatizo aliyokuwa nayo basi usichukulie kama ndo kigezo, eh? Tumuonee huruma. Mimi uko namuonea hadi imani ujue. Sasa si kaka kaenda wapi? Au kaenda kumchukulia muda utaja mtibu ndani.
We bwana, mimi sitaki kuyajua mambo yao vipi?
Ah, wewe umetisha. Ah, mimi na roho ngumu sio kama wewe.
Sasa nadhani hapa ameshakaa sawa, ila kwa wanavyoonekana kuna baadhi ya mishipa fahamu ilitikisika kidogo, kwa hiyo atakuwa anapata maumivu kiasi. Hivyo nafikiri utakuja ofisini pale uweze kuchukua dawa ili awe anameza kwa niaba ya kupunguza maumivu kidogo.
Sawa, sawa, shida.
Kwa nafikiri hizi ni baadhi ya dawa ambazo utakuwa unampa anameza, utakuwa unampa anatumia, lakini pia huyu anabidi asitoke ili apumzike, kwa sababu tukiangalia kidogo hali yake sio nzuri. Kwa atakavyotoka kidogo anaweza akapata shida Ya mishipa ya fahamu ikaendelea kuuma zaidi.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Vipi, unajisikiaje?
Unajisikiaje?
Eh?
Unajisikiaje?
Nini?
Yaani sasa hivi unajisikiaje?
Nini?
Sasa hivi unajisikiaje?
Ah, najisikia vizuri huku kuna uma huku kote kuna uma huku.
Ana tatizo la kusikia?
Kidogo masikio kidogo ni mazito mazito kidogo.
Basi sawa. Nafikiri utafanya hivyo. Lakini pia hii bandage huwa unamtoa kila baada ya siku 2 ili kusudi uweze kusafisha na kuweka nyingine. Mimi nafikiri nadhani umemsikia mwenyewe anasema kwamba nasikia anauma kwa sababu kuna mshipa fahamu kidogo ambaye iliguswa. Kwa hiyo lazima apate maumivu sehemu ya kichwa. Kwa hiyo utakuja pale utachukua dawa afu utaendelea kumpa.
Sawa daktari, nashukuru sana.
Ah, basi sawa, niwache.
Haya. Sikia. Inabidi uvue shati, nikupe shati nyingine uvae. Sawa? Hili lina damu damu hili.
Nini?
Inabidi sasa hivi nikupe shati lingine uvae ili uvue lina damu.
Ah, sawa.
Best, lakini chuma kingine cha moto hichi hapa wanakiita The House. Mzigo kutoka kwa Sengo MK. Yaani kama bado hujasubscribe channel yake, basi hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata kigongo kama hiki hapa.
Sengo hajarudi toka alivyoenda Mihangaikoni.
Na hii sio kawaida yake kabisa Shemu.
Sasa unawezaje kutetea nafsi ya jirani yako aliyekuwa kwako inateketea?
Nilikwambia usimwamini binadamu.
Anakumbana na matatizo, kupambana na majini ambayo yeye hajui chanzo chake ni nini. Mzigo unamwagika ndani ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Sijui kifo cha staili gani kinamfaa na kitakuwa kizuri kwake.
Upande wa pili huku tunamuona mchizi Bwana Sengo akiwa anatoka nje, lakini anakutana na yeye walioko watatu, yani copy, yani full right.
Muda tulionao ni mchache mno.
Natamani kuiona damu yake ikimwagika ardhini. Mimi ninachokiona, tumpe begi. Njoo chukue begi. Njoo chukue hatima ya maisha yako.
Kama bado hujasubscribe channel yake, basi hakikisha umesubscribe. Naitwa Mzidole OG.
Mimi bana, mimi nasikia njaa bana, njaa inaniuma, njaa inaniuma bana. Fanya mpango hapo mimi ni ile bana, mimi nasikia njaa bana. Toka asubuhi mimi sijala unavyoniona hapa. Nimeenda kwenye mishemishe huko toka asubuhi sijala.
Wewe usizidishe kunikera. Yaani usizidishe kunikera. Yaani hivi ulivyonikera inatosha. Hivyo ni mtu wa namna gani? Yaani mtu aseme na nini yani mpaka umuelewe kwamba kitu fulani hataki, kitu hiki hataki. Mbona kila siku nimekuwa ninaimba wimbo mmoja huo huo yani? Lakini wewe usikii wala uelewi. Nimeacha biashara zangu kule, shughuli zangu nimeacha kule. Nimekuja huku. Nimetoa hela yangu, nimenunua dawa, nimemlipa daktari yule. Hayaja bure hapa yule. Nimetoa hela. Yaani umenitia hasara sana yani. Umenisikia? Umenitia hasara.
Nini? Nimekutia nini?
Umenitia hasara.
Nimekutia nini wewe na mambo gani hayo unasema mbele za watu kwa nguvu? Nimekutia nini?
Nakwambia hivi. Nakwambia kwamba umenitia hasara.
Nimekutia?
Umenitia hasara.
Hapo ndio nimekuelewa. Unajua hapa nikitumia darubini na kuona vizuri kabisa, yani nimekuelewa. Kumbe nimekutia hasara. Sasa hapo hasara vipi? Mimi njaa inaniuma. Ina maana mimi hiyo hasara nilokutia unashindwa kununulia mimi chakula ubwabwa. Nimemisi ubwabwa, njaa inaniuma toka asubuhi sijala. Fanya mpango nile, nasikia tu mabisibisi manini nini.
Hivi ungekaa, ungetulia yani.
Usingeenda kufanya huo ujinga wako huko. Hiyo hela nilotoa, nilomwita daktari, nilienda kununulia dawa, tungenunua chakula tungepika hapa, au? Yaani wewe umekuwa ni mtu wa namna gani lakini? Yaani wewe usikii uelewi yani. Daktari kasema hivi, ukae utulie. Usihangaike, usizunguke zunguke, ukae sehemu moja, ukae utulie. Sasa wewe ninavyokujua, nikiinua mguu tu hapa na wewe hapa haupo. Sasa nisikie sasa umekwenda huko au nirudi hapa haupo, utarudi kwenu. Yaani iwe mchana, asubuhi au jioni, utarudi nyumbani kwenu. Wewe ni mtu gani ambaye hata uelewi yani ukiambiwa, yaani kila kitu ukiambiwa na wewe usikii uelewi. Wewe ni mtu wa namna gani? Eh?
Ah, dogo Jeba, dogo Jeba, dogo Jeba mwanangu, dogo Jeba. Wewe sikunjani. Karibu njoo kae.
Wewe ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Yaani wewe ndio unamfanya huyu anakuwa taila yani. Asikii wala haelewi akiambiwa kitu. Wewe ndio sababu. Una sasa hivi wewe ndio unamfanya huyu anakuwa mwizi, anapiga chabo, haeleweki ni mtu wa namna gani. Wewe ndio umemfanya huyu mpaka amefikia katika hatua hii. Wamemtoboa jicho moja sasa hivi haoni sababu yako. Yaani ni wewe. Hakuna mtu mwingine kwa sababu hapa mjini mtu wake wa karibu sana, rafiki yake karibu sana ni wewe. Na wewe tabia zako wewe tunazijua. Wewe ni mwizi kibaka tu, mtu hata ueleweki sijui unaishi wapi. Sasa sikiliza. Sitaki tena nikuone unakanyaga hapa. Sitaki tena nikuone una ukaribu na huyu. Urafiki wenu umeishia hapa. Umenielewa?
Ubaya ubwela, ayo ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela.
Aondoka. Na hapa iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Na usimfuate tena huyu, usimfuate tena, ni wewe ndio sababu.
Nini?
Aondoka, toka.
Anasemaje huyu?
Toka wana.
Wewe dogo Jeba. Sasa wewe mbona umemkimbiza mwanangu yule, mwanangu mwenyewe yule skanja?
Sikiliza. Yaani sitaki nikuone unainua mguu hapa. Unakwenda kuswampa huko. Nikisikia kwamba wamekuona huko au nikirudi hapa haupo, kama nilivyokuambia, utarudi kwenu. Iwe mchana, asubuhi au jioni, utaondoka kwenu. Sitaki upuuzi, sitaki ujinga mimi. Wewe niangalie vizuri hivyo hivyo, niangalie hivyo hivyo vizuri na unisikize kwa makini kabisa yani. Sitaki ujinga yani. Haya uliyofanya yanatosha. Hivi visa ulivyonifanyia vinatosha. Sitaki lawama. Sitaki upuuzi. Sasa wewe endelea. Leta ujinga tu. Wewe na wewe bako mtanitambua. Wajinga ni. Ukae utulie hapo. Ukae.
Yaani mtu unakuwa tu na roho mbaya, unabwata bwata, mimi hata simuelewi, maana sijui nini nini nini. Ah, dogo Jeba. Ah, mwanangu wewe noma, wewe kunjani, kunjani man, perfect. Yaani mwanangu wewe noma, kwa umepiga raundi ya pili umerudi tena. Ah ah.
Vipi mwanangu?
Nini?
Vipi mwanangu?
Pipi?
Sio pipi, vipi mwanangu?
Hebu unasemaje?
Vipi mwanangu?
Ah, vipi? Yaani mwanzoni nikiona hivi, yaani nakuona kabisa, yani unaongea wewe na kuelewa vizuri. Poa, mambo yanakuaje?
Mwanangu, hoja ya pale mimi na wewe pale.
Nini?
Bila pale mimi na wewe bila pale.
Lili tulienda mimi na wewe?
Eh.
Limefanya nini?
Leo ya mwenyewe.
Nini?
Leo mwenyewe yupo, mwenyewe yupo.
Mwenyewe hayupo.
Eh.
Kwa hiyo tukaibe.
Eh.
Ah! Sasa hapa kama mwenyewe hayupo ndo unyama. Ila sasa hapa cha kufanya, subiri kwanza mimi nitulize wenge. Yaani hapa nina wenge. Hapa yenyewe wewe mwenyewe nakuona mko wawili. Yaani nikiangalia hivi naona naona watu wawili wawili, yani naona watu wawili.
Wawili wawili.
Nakuona wewe na mwana mwingine hapa. Yaani hivyo yani naona wawili wawili. Kwa hiyo tulia nitulize wenge afu tunaenda, sawa?
Haya.
Sawa?
Sawa.
Ah, ila chabo sio nzuri. Chabo sio nzuri. Vijana waache kupiga chabo, sio nzuri chabo. Yaani vijana waelewe chabo sio nzuri. Ukipiga chabo ndio madhara yake kama haya. Sasa hivi nishakuwa chongo. Yaani ningekuwa kwenye bendi ya msondo hapa unasikia kaka ngurumo. Sasa hapa hii kaka ngurumo inakuwa kaka Sengo. Bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi.
Ninusuru baba, roho yangu mimi chabo mbaya. Usije ukapiga tena chabo mwanangu, chabo sio nzuri.
Ubwela ayo ubaya wo ubaya wo ubaya ubwela mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeyataka.
Wewe. Eh? Wewe, una nini? Wewe Sengo nini? Eh? Una shida gani? Wewe. Umeona nini lakini? Ha? Nani amekufanyia hivi? Wewe Sengo, umefanya nini lakini? Eh? Tulia, tulia, kaa hivi, sogea hivi. Hebu niambie basi. Kimekupata nini? Mimi nikwambiaje lakini Sengo? Eh? Nikwambia nini mimi? Si nikwambia kwamba uache tabia zako, lakini nikwambia tabia zako za kijijini huku mjini achana nazo. Tulia, tulia. Tulia. Tulia basi, tulia. Wewe Sengo, tulia basi, tulia. Tulia, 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 tulia. Eh? Wewe Sengo, Sengo nini tena? Sengo nini? Eh? Wewe Sengo. Ewa kaa vizuri. Sawa, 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 kaa vizuri. Sawa. Umeenda wapi wewe? Umeenda wapi kufanya balaa hili lakini eh? Enge. Sengo. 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 Eh. Sengo. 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 Wewe Sengo. Eh. Sengo, mimi Sengo, kwa nini ulikuwa unataka kunisikia? Eh? Yaani kwa nini ulikuwa unataka kunisikia? Mimi mara ngapi nimekwambia wewe? Eh? Yaani huu mji mimi naujua vizuri. Yaani vizuri mno. Kuliko na hata wewe ulivyokuwa unaujua. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Nikikwambia kitu na mimi namaanisha na maana yangu. Mimi kama tabia zako za kijijini huko ziache. Fanya hivi, ishi kama kimjini mjini sisi tunavyoishi. We bado ulikuwa hutaki usikii. Yaani wewe ulikuwa unamfuata yule jeba tu, yule mfupi akija kukwambia twende mkaibe mnaenda. Twende kufanya hiki mnakwenda. Ona sasa. Yaani sijui umeenda wapi leo, sijui umeenda sijui kuiba wapi, umepiga risasi nini sasa? Nafikiri mimi nitawaambia nini ndugu zako huko nani kijijini? Mimi kijijini nitawaambia nini? Ulikuja vizuri tu lakini leo hii unarudi jina lingine kabisa, yani sio Sengo. Mimi naanzia wapi sasa hapo unaweza? Mimi naanza wapi? Nenda wapi? Polisi, kwa mjumbe au kwa nani? Naanza wapi mimi? Yaani ndio ujue kwamba mtu wizi sio mzuri. Yaani wizi kuiba, tabia kaanza kuiba hizi lakini wizi sio mzuri yani. Yaani wizi uno chake ndo kama hivi yani. Faida yake ni kifo tu, hakuna chochote kile. Ah.
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo ubaya ubwela, mama ubaya wo ubaya Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka. Ah, oh, ubaya ubwela.
Best, lakini chuma kingine cha moto hichi hapa wanakiita The House. Mzigo kutoka kwa Sengo MK. Yaani kama bado hujasubscribe channel yake, basi hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata kigongo kama hiki hapa.
Sengo hajarudi toka alivyoenda mihangaikoni.
Na hii sio kawaida yake kabisa Shemu.
Sasa unawezaje kutetea nafsi ya jirani yako aliyekuwa kwako ni teketea?
Nilikwambia usimwamini binadamu.
Anakumbana na matatizo, kupambana na majini ambayo yeye hajui chanzo chake ni nini. Mzigo unamwagika ndani ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Sijui kifo cha staili gani kinamfaa na kitakuwa kizuri kwake.
Upande wa pili huku tunamuona mchizi Bwana Sengo akiwa anatoka nje, lakini anakutana na yeye walioko watatu, yani copy, yani full right.
Muda tulionao ni mchache mno.
Natamani kuiona damu yake ikimwagika ardhini. Mimi ninachokiona, tumpe begi. Njoo chukue begi. Njoo chukue hatima ya maisha yako.
Kama bado hujasubscribe channel yake, basi hakikisha umesubscribe. Naitwa Mzidole OG.